Madhabahu ya kwanza kumuinulia Mungu mpendwa ni kumpea Yesu maisha yako. Haleluya. Kumwambia Yesu ninakupenda na ninatubu, nioshe, nifanye upya. Hiyo inaitwa nini? Madhabahu yenye unamuinulia Mungu ya maana. Haleluya. Sasa kama ulikuwa unafikiria kwenda kuuza kondoo ulete uinulie Mungu madhabahu, samahani. Madhabahu ya kwanza yenye ninataka kwako, mupe Yesu maisha yako. Roho yako ndio madhabahu ya kwanza. Haleluya. Isaya, Mungu anamwambia unanijengea nyumba mimi. Unanijengea nyumba gani Isaya? Mimi Mungu, mbingu ni kiti changu cha enzi, duniani ni mahali tunaweka miguu. Sasa wewe utanijengea nyumba gani? Haleluya. Akampea nabii maagizo, watu wa Mungu ni nyumba gani watajenga. Roho wa Mungu anamwambia Isaya aje, mtu atakayenyenyekea asikiapo neno langu. Haleluya. Huyo ni mtu anamuhofu Mungu, huyo ni mtu anatubu, huyo ni mtu anasoma neno, huyo ni mtu wako anatafuta asikie sauti ya Mungu, asije akanenewa na sauti zingine. Bwana asifiwe. Unajua raundi hii kuna mikora anakuja anakuambia Bwana amesema uza nyumba. Uende kuishi wapi mpendwa? Umetafuta nyumba miaka kama 40, umeng'ang'ana. Wengine umeanzia kazi ya security, umeuchoma mahindi, umeuza, umekuja Mungu ameona huruma, amefungua mlango, amekununulia. Mtu anakuja from nowhere, roho ya tamaa imemuingia, anakudanganya ni roho ya Mungu, uza nyumba, inulia Mungu madhabahu. Mwambie samahani, Yesu alishaniinulia madhabahu Kalvari. Madhabahu ya kwanza yenye inapendeza Mungu ni sio mimi nimesema, neno la Mungu linasema. Ni nini utakayenijengea Isaya, ni nyumba gani? Hapa duniani Mungu anaweka tu miguu, sio mahali penye unaweza mjengea nyumba. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Siku ya leo wacha tumakinike wapendwa. Tuwe watu ambaye tutachukua hatua, na hatua ambayo tutachukua kwanza, tukubali kuwa hekalu lake aliyetuumba apate nafasi kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ni wakati alimwambia Petro, wewe nimekufanya kanisa. Haleluya. Wewe unafikiri Yesu hakuwa na uwezo ambie wale watu, leteni, uzeni mafarasi, uzeni ng'ombe, hizo ndio zilikuwa utajiri wakati ule. Leteni fedha hapa, leteni miti kata tujenge nyumba. Alikuwa na hiyo uwezo, lakini Yesu akaona vyema ajenge hekalu kwa Petro. Bwana asifiwe sana. Akaambia Petro, wewe nimekufanya kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaifanya nini? Haitaiweza. Ni mfano gani huyu Yesu anatupea? Bwana asifiwe. Ili tushinde maadui wetu wa kiroho, hatua ya kwanza tunapoamka asubuhi, tujenge madhabahu ya Mungu kwa maisha yetu ambaye ni Roho Mtakatifu kupitia toba. Bwana asifiwe. Ili tukimjengea Mungu madhabahu kwa maisha yetu, tutasikia sauti yake. Haleluya. Na hivyo ninawapea mfano wa Ibrahimu, vile alikuwa anamjengea Mungu madhabahu na upendo mkuu na utiifu mkubwa na imani. Bwana asifiwe. Ilifanya Mungu amnenee Ibrahimu, anasema mimi hii mambo ninapanga kufanya kama Mungu, je, nitamficha Ibrahimu kweli? Mungu anasoma, anaona. Si nisome hapo chini kidogo. Haleluya. Nisome mstari wa ngapi? Wacha nisome mstari wa 18 basi. Na tutege tu masikio. Bwana asifiwe. Ili neno nakupea bure likusaidie. Hata usiposhika neno la ukweli, neno la uongo likushe gari lako uanze kutembea mguu, uanze kushindwa utakaa wapi, na ilhali Mungu ashakubariki. Neno la Mungu ambalo nakupea leo litakuponya. Bwana asifiwe sana. Na litakulinda kwa maana neno la Mungu liko nini? Liko hai. Neno la tamaa liendangi mbali. Neno la tamaa linapokuja nyuma yake linawacha kilio na huzuni. Bwana asifiwe. Niliuza gari nikapeana, sasa ndio huyu magonjwa imemaliza, makesi imekuwa mingi kwa sababu sio ni wengi, manabii ni wengi, waombaji ni wengi. Tunamhitaji msaada ambaye ni Roho Mtakatifu atatusaidia kwa jina la Yesu. Tuweze kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hivyo si mstari wa 18. Ikiwa itaifa yote ya dunia. Sasa alikuwa hatua ya kwanza kabla ajenga madhabahu yote, alikuwa anatii Mungu anapomnenea, na alikuwa anafanya uhusiano mwema na Mungu, akimjengea madhabahu ya kiroho na ya kimwili kila penye alikanyaga. Bwana asifiwe. Mungu anasema mimi sasa, Mungu nikitaka kufanya kitu, ili jambo naenda kufanya, nimfiche kweli mtumishi wangu ambaye leo nimembariki, anaenda kuwa taifa kubwa. Haleluya. Nataka kusema nini? Ukimpea Yesu Moyo wako uwe madhabahu ya Roho.